إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu watukufu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika darasa yetu ya fiqhi, tukiwa tuko katika ahkamul janais, mambo ambayo yanazungumzia kuhusiana na kukatika maisha ya binadamu katika sayari hii ya dunia na hatimaye kwenda kuanza maisha mengine mapya ndani ya tumbo la ardhi. Leo tutaanza sala ya huyo ambaye amekufa mtu, ikiwa naye mwenyewe alikuwa jambo hilo hakuliweka nyuma, jambo la ibada ya sala. Salatul janais ndiyo subjekti ambayo tutaondoka nayo leo katika wakati huu mpaka pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha iwe ndo mwisho wa darsa yetu kwa leo. Swala hii kama ilivyokuwa ni wajibu wakati ambapo mtu yuko hai, pia vile vile swala hii itakuwa ni wajibu kwa wale walio hai kumfanyia mwenza wao, kwa sababu muda ule inqata'at anhu, imekusha katika swala hiyo kwake yeye, ili kwenda kuonana na Mola wake. Basi jambo hilo kwa kuwa yeye hanao muda tena wa kulifanya, afanyiwe na wenzake, aende mbele ya Mola wake akiwa jambo hilo ameondoka katika mgongo huu wa ardhi, amefanyiwa jambo hilo, analo, anakwenda nalo mbele ya Mola wake.
Idhan, kwa hivyo Sheikh Shaukani anasema watajibu salatu ala almayiti, na jambo la ibada ya sala inakuwa ni lazima kufanyiwa binadamu ambaye tayari ashaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Wajibu huu unapatikana kwa nani? Wajibu huu ala alahyai, kwa wale ambao wako hai, wanatweta bado, wanapumzi bado, wamsalie mwenza wao, wamuombee dua pale, ili angalau Mwenyezi Mungu amfutie, iwe ni msaada kwake, na anauhitajia sana mtu wakati huo. Lakini masikitiko makubwa kabisa kabisa, Waislamu wengi wanapohudhuria katika mazishi hujiweka pembeni, ibada hii ikawa kwao ni marufuku kuifanya. Wengi katika Waislamu jambo hili la ibada ya swala, kumswalia maiti, huliona ni la baadhi ya watu tu, baadhi ya mashekhe. Wakati mwingine hata ile familia yenyewe inajitenga kabisa kabisa na jambo hilo la kuweza kumswalia maiti. Hili jambo kwa hakika, kama unavyomuona mwenzako anahitaji, na wewe iko siku utakuja kulihitajia jambo hilo. Je, wenzako na wao wajiweke pembeni wapige stori zao za mipira? Wenzako na wao waje wakae pembeni wazungumze mambo yao ya kibiashara, au ndo wamiminika kwa wingi kukusalia wewe? Hili jambo kila mmoja awe na tahadhar nalo kabisa. Anapokufa mwenzake, upesi akimbilie kwenda kumwombea dua pale, kwa sababu mambo yaliyomkabili ni mambo mazito mno. Watajibu salatu ala almayiti, na sala hii itakuwa ni lazima kufanyiwa yule ambaye tayari ashakata maisha ya kidunia. Wayakumu limamu, na wakati kiongozi wa Waislamu imam atawaongoza Waislamu kuwasalisha waumini katika sala hiyo ya janaiz ya maiti, yaqifu hidhaa rasi rajuli, atasimama upande wa kichwa. Kama ni maiti mwanamme, atasimama sehemu ya kichwani ya mwanamme. Wayakumu al-imam hidhaa rasi rajul, na atasimama imamu kuswalisha ikiwa ni mwanamme sehemu ya kichwa. Wa wasata almar'ati, na kama maiti atakuwa ni mwanamke, imam atasimama katikati ya mwanamke huyo huku anawaongoza Waislamu. Na safu zinatakiwa zipangwe kama mjumbe Mwenyezi Mungu alivyoelekeza kwamba safu ziwe sawa. Basi hata katika sala ya maiti inahitajika pia safu hizo zikae sawa sawa kabisa, kama vile ambavyo mjumbe Mwenyezi Mungu ameelekeza hayo. Wayukabbiru arba'an, na imam atatoa takbira nne kabisa, atatoa kwa hatua kabisa. Anatoa kwanza, anatulia kidogo, anakuja kutoa pili, mpaka takbira hizo zinakamilika, zinakuwa nne. Au khamsan, au takbira hizo zinakuwa ni tano kabisa. Wayaqra'u ba'da takbirati al-ula, na baada ya takbira ya kwanza imam atasoma, na yule ambaye anasalia maiti si imamu tu, kwa sababu la yujhiru alqira'ata, hadhihirishi imam kabisa kabisa katika swala hiyo kisomo. Basi yaqra'u al-imamu wal ma'mum, imam atahitajika kusoma baada at-takbirati al-ula, baada ya takbira ya kwanza imam Na yule maamuma naye pia vile vile atahitajika kusoma sura takbira ya kwanza Al-Fatiha, ataisoma alhamdu ikiwa naijua. Lakini na sura hii wengi katika Waislamu hawaitambui kabisa kabisa vile ambavyo inahitajika kusoma sura hiyo. Hii alhamdu kabisa, sura mwanzo. Wengi katika Waislamu ukiwafanyia challenge, ukiwapa mtihani mdogo tu, hawajui kabisa sura hii. Na huku mtu anaswali, anafunga na swala, sura hii kama ameisoma sivyo, swala zinakuwa ni batil kabisa, hazijulikani, hazitambuliki. Wakati mwingine wanamkuta Muislamu wanakwambia yeye miaka 20 mpaka sasa hivi hajapatapo kukamata mashafu. Miaka 20 imekwenda, na pengine awe ni mke wa mtu huyo. Chukulia miaka hiyo yote kabisa 20 imekwenda kabisa, lam tamsak mashafa sharifi, hajakamatapo msahafu ulio mtukufu. Anafungaje? Anajikurubishaje mbele ya Mola wake? Hicho alichokisoma utotoni huko, unadhani kipo hapo? Kwa hakika binadamu wengi kwa sasa hivi ni kwamba maisha kwenda mbele, kula, starehe, kulala, basi. Kuhusu mambo ya Mwenyezi Mungu hatuna habari nayo. Lakini iko siku satanqati'u shughluk, pirika zako zote zitakatika. Watahtaju inda almuslimina, na utahitaji kwa Waislamu wao wakufanyie ibada, wakusalie sala maalum. Kwa hivyo ni wajibu kabisa kwa kila Muislamu an yatalamadha kitaba rabbihi, akae kitako ajifunze kitabu cha Mola wake, min alifihi ila yaihi, kutoka kwenye alifu ya kitabu hicho mpaka kwenye ya mwisho kabisa. Ajue maana yake, ajue a inatamkwaje, ajue hurufu alqalqala, ajue ikhfa'u, ajue idgham. Mambo hayo kwa hakika hawezi kabisa mtu kuisoma Qur'an al-Karim vilivyo kama Mwenyezi Mungu alivyotaka. Rattilil Qur'ana tartila, isome mja Qur'ani vile ambavyo imeteremka na inavyohitajika kusomwa. Usisome vile ambavyo labda kijijini kuna lahaja hii au labda mjini kuna lahaja hii, alifu ba, ba, ba wanaita be. Hakuna kabisa kabisa katika Kiarabu harfu inaitwa be wala te wala the, hakuna kabisa, hawana makosa. Na yanafundishwa kabisa ukitembelea madrasa nyingi, hii alifu hii haijulikani kwa walimu wanaosomesha katika madrasa hizo, hawaijui kabisa alifu. Halafu njoo mlete kwenye mashafu yenyewe sasa jinsi ya vile ambavyo anafundisha watoto, mwenyewe hajui, anafundisha watoto makosa. Basi ni wajibu enyi ndugu Waislamu, kwa kila mmoja katika Waislamu, kike kiume, asome kitabu cha Mwenyezi Mungu akijue vyema kabisa, kwa sababu ima atakuja kutakiwa kuswali yeye mwenyewe na kumswalia mkewe au mumewe au baba yake au mama yake, na kama hujui, ina maana ibada hiyo ndio muflis, haijulikani mbele ya Mola wako, hatambui kabisa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada za kusukuma twende hizo hazihitaji. Labda yuko mwenye kuzihitajia, na ni ashaitanu rajim, anazipenda sana ibada kama hizo za kusukuma twende. Basi wa yaqra'u ba'da al-takbirati al-ula, atasoma imam na mwenye kuongozwa kabisa takbira ya kwanza, atasoma Fatihatul Kitab, atasoma alhamdu ile wa sura, na sura aipendayo aichaguayo katika swala hiyo anaisoma.
Kufanya ibada hiyo maalum. Wayad'u baada takbirati, na takbira ya pili atamsalia Mtume kama kawaida, na takbira ya tatu ataomba dua kabisa kuombea Waislamu wote kabisa. Takbira ya nne atamuombea special kabisa maiti. Wayad'u ba'da takbirati, na ataomba maombi maalum baada ya takbira zote hizo, bil ad'iyati al-ma'thura, ataomba dua ambazo zimetoka na kurithiwa kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile dua ambazo za kumsomea special maiti ikiwa anazijua, lakini la, ikiwa ni mtu ambaye hakushughulika na mambo haya, ikiwa ni mtu ambaye biashara zake tu, mambo yake tu, ameajiriwa sana kabisa, hana muda na kusoma mambo haya, atamunya munya mdomo, atavuruga twende mbele usoni, watu wakazike, huku maiti anahitajia, watu wanamuondoa ndoa njiani kabisa. Ndio maana wanatakiwa mambo haya wakamate wale wenye amana, wale watu wa karibu. Lakini hao watu wa karibu wapo wasomi ambao wanakubali mambo ya Mwenyezi Mungu, ambao angalau wanakikamata kitabu cha Mola wao kikisoma vilivyo. Wayad'u ba'da takbirati, na ataomba baada ya takbira hizo, bil ad'iyati al-ma'thura, katika dua ambazo zimerithiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yusalla, na hapato swaliwa kabisa kabisa kwenye sala ya janais, ala alghali, kwa mtu ambaye kulitokea mapambano ya vita, zikapatikana ngawira baina ya makafiri na Waislamu, kulitokea mapambano makubwa kabisa, Waislamu wakapata ngawira, wakapata wanyama, kuna wanawake mateka mle ndani, kuna vipando vya aina mbalimbali wakavipata. Yeye huyu akaja akawaendea kinyume wenzake Waislamu, akanyopora. Kunyopora maana yake ni kuchukua kitu kwa ujanja kabisa bila ya kujua wenzako wasitambue. Unachukua kitu kwa kuiba, mwizi kabisa huyu alofanya ubabaishaji huyu. Wala yusalla ala alghali, Sheikh Shaukani anasema hapotoswaliwa kwa mtu kama huyo. Kwa nini? Ta'diban lahu wa tadhkiran lil ahyai, kumtia adabu, lakini pia kuweka mazingatio makubwa kwa wale ambao watakaokuwa hai. Haitowezekana kwamba sisi tunaingia kwenye mapambano halafu tuchapata kangawira, wewe ukenda kinyume ukaficha kwenye mapori huko. Hilo jambo hakika la yajuzu, haifai kabisa, wala haliingia akilini kabisa kabisa. Waman ghalla yati bima ghalla yawma alqiyama, na yote ambaye atafanya ubabishaji basi atakuja siku ya kiyama na kile kitu ambacho amekiiba anatembea nacho, anakwenda mbele ya mahakama kuwa ni kama ushahidi kamili. Iba sana kabisa, weka sana maziro kwenye sehemu ya uhasibu ule umeweka kwenye kompyuta pale, unaweka maziro kabisa kuwababaisha wenzako kabisa, unaiba kabisa. Basi iko siku ya yaumul kiyama utakwenda navyo hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vimekuandama. Ibn Adam, e mwanadamu, la taghtarra bidunya, usidanganyike na hili dunia, usidanganyike na ulimwengu kabisa kabisa. Iko siku itakuja kuwa ni majuto yaumul qiyamati.
Basi wala yusalla ala alghali, hapotosaliwa kabisa kwa mtu ambaye alofanya ubabaishaji katika kuiba ngawira, akaenda akaficha akanufaishe watoto wake na ahali yake nyumbani. Waqatili nafsihi, na hata binadamu ambaye ameiua nafsi yake mwenyewe kwa kuiharakisha kabisa kabisa, hakumsubiria Mola wake amuondoe duniani, amejiharakisha kwa kujichoma sumu, kwa kujipa sumu kunywa kabisa, au kwa kujichoma kisu, au kwa kujitia kitanzi, au kwa kujiripua kabisa kabisa kwa kutumia mafuta, au kwa kula vidonge kabisa maksudi, anaiondoa roho duniani kwa sababu amemkosa pengine mpenzi wake alikuwa anampenda sana, au pengine amegombana na mwenzake, amegombana na mkewe. Huamua mtu kabisa kujiua, au akaona kwamba maisha haya ni maisha gani, akajitia kitanzi. Basi man qatala nafsahu bihadidatin, yoyote ambaye ataiua nafsi yake kwa kutumia chuma au sumu au moto, fahadidatuhu, basi chuma chake hicho, fi yadihi, kitakuwa kiko mkononi mwake, yatasawau biha, atakuwa anajipiga na kujichoma katika mwili wake, fi nari jahannam, kwenye moto wa jahannam. Anaruka mtu akikaa anajipiga mabisu ambayo amejiua mwenyewe hapa duniani, au kama amejiripua atakuwa ndio hivyo hivyo. Hatimaye hawa ambao wanajiua tunawasalia sisi, lakini Sheikh Shaukani anasema waqatili nafsihi, na mtu ambaye amejiua mwenyewe kabisa, hakuna haja ya kumsalia mtu huyo. Pana haja gani? Haya ameyazungumza kwa sababu ya kuweka adabu kabisa Waislamu wasiingie katika hatia hiyo, na usidhani kwamba mambo mkusha mtu kujua hivi hivi maksudi kabisa. Huyu mtu usidhani kwamba ndo mambo amejiondolea kero hapa duniani, amejiondolea usumbufu hapa duniani, bal amejiingiza kwenye kitanzi kilichokuwa kikubwa zaidi, na amejiingiza kwenye adhabu zilizokuwa kubwa zaidi kwamba hazimaliziki. Na akifika kaburini bado mkongoto anao, na akifufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adabu atakuwa nayo hiyo. Kwa nini akajiua pasina kumsubiri Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Wal kafir, na binadamu alokataa maagizo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kafiri huyo naye pia vile vile hakuna haja kabisa kabisa kwa Uislamu kumsalia yeye. Washahidi, na mtu ambaye palitokea mapambano baina ya Waislamu na makafiri akafa vitani, huyo naye pia vile vile akafa ni shahid, hatosaliwa kabisa kabisa. Tofauti na yule ambaye amekufa uzazi au amekufa baharini, kazama baharini, ushahidi ule tofauti na huu. Tayib. Wayusalla ala alqabri, na pia maiti atasaliwa juu ya kaburi. Wa ala alghaibi, na kwa yule ambaye yuko mbali kabisa, pengine umepata taarifa mwenzako ameondoka duniani akawa yuko mbali kabisa, unatakiwa wewe umswalie swala ya ghaib. Waman fatahu, na yule ambaye itampita yeye as-salatu ala almayiti, sala ya kumswalia maiti. Ameenda watu tayari washasalia kabisa, yeye swala imempita kabisa, lakini amewahi kabla dafnihi, kabla kuzikwa kwake maiti, Salla, huyo mtu atasalia maiti huyo, ala qabrihi, juu ya kaburi lake atamswalia. Si kwamba tayari ashazikwa, hapana, yupo bado hajazikwa, atamswalia pale akiwa amewekwa juu ya kaburi. Waman kana ghaiban, na yoyote ambaye atakuwa yuko mbali, ala albaladin, katika mji, alladhi fihi almayitu, mji ambao ndani yake humo ndiko alikokufa maiti, pengine uko mbali kabisa. Wa alima biwafatihi, na akajua kuwa kifo chake, falahu an yusallia alayhi, ni namlazimu pia yeye amsalie ndugu yake huyo Muislamu salata alghaibi, amsalie sala ya mbali, binniyati, atamsalia kwa makusudio maalum kwamba swala hii naisali imfikie thawabu zake fulani. Limadha, kwa nini? Lianna al-a'malu binniyat, a'mala binniya, kwa sababu matendo yanategemea na yale makusudio ulioweka katika moyo wako, ndo unalipwa kwa mujibu wa makusudio hayo. Idhan idha kunta ba'idan, kwa hivyo utakapokuwa mbali, wasami'ta akhaka annahu mata, na umemsikia ndugu yako kwamba yeye umepata taarifa ameondoka duniani, yajibu alaika an tusalli alayhi, ni wajibu juu yako mja muislamu kumsalia ndugu yako salata alghaibi biniyatin, sala ambayo ya mbali kwa makusudio maalum kumkusudia yeye. Waman fatahu ba'du as-salati, na yule ambaye itampita baadhi ya sala, ala aljanazati, kulisalia janaiza, dakhala ma'a al-imami, ataingia pamoja na imam, fima bakia, katika zile ambazo zimebakia katika takbira. Pengine ameenda kumkutia imam yuko takbira ya nne au takbira ya pili, nyingine zimempita mbili. Innahu dakhala, hakika yataingia pamoja na imam, fima bakia, katika zile ambazo zimebakia takbira. Thumma, ikisha baada ya hapo, idha sallama al-imamu, atakapotoa salam imamu, qada ma fatahu, atalipa na kutimiza katika zile takbira mtu ambazo zimempita, ala sifatihi, juu ya sifa ile ile ya ibada ya sala ya janaiza inavyohitajika kuswaliwa. Lakini haya mambo kwa hakika yanatokea katika maeneo yetu, kwa sababu tunakufa, tunaondoka duniani. Pengine ulikuwa safarini, unakwenda kuwahi kabisa takbira ya mwisho kabisa, hajui mtafanya nini. Basi innahu yajibu an yadkhula ma'a al-imami fima baqiya, itamlazimu huyu mtu kuingia pamoja na imamu. Asiseme kwamba amebakisha mwisho huyu, basi mimi kwa vile tayari watu washaanza kuswali, watu wote wataondoka, mimi nimebakia. Hapana, nitajisikia aibu, kwa hiyo siingii ndani kuswalia. Hapana, innahu yadkhulu ma'a al-imami, ataingia pamoja na imamu, fima bakia, katika zile takbira ambazo zimebakia. Thumma, ikisha baada ya hapo, idha sallama al-imamu, atakapotoa salamu imamu, qada ma fatahu, atalipa zile ambazo takbira zilizompita, ala sifatihi, katika mtindo ule ule wa sala janaiz, jinsi ya vile ambavyo inaswaliwa. Wa in khashiya, na pindipo labda akiogopa kwamba anturfa aljanazatu, kuondolewa janaiza haraka, tabaa takbirati, linalohitajika kufanya ni nini pale? Na pengine maiti ishakuwa ndo hivyo tena, linalohitajika kufanya yeye, tabaa takbirati, atazifuatisha zile takbira zote nne kwa wakati mmoja, biduni faslin bainaha, pasina kutenganisha, akapumzika kidogo ili kusoma kile ambacho kinahitajika mle ndani.
Pengine takbira ya kwanza Fatiha na sura kidogo, ya pili sifatu as-salatu ala nabii, atazifuatisha pasina kusema hizo, in khashi an turfa aljanazatu, ikiwa ataogopa kuondolewa janaiza haraka, kwa sababu watu tayari yashaona alama nyingine, wengine washaanza kutoka sasa, kwa sababu baada ya kuswali akashaswaliwa maiti, hakuna tena pale zije sala za Mtume 40, zije ikhlasu, kul huwallahu ile zije pengine 10, alam nashraha 20. Haya kwa ajili ya huyu maiti. Itikadi ya wengi iko hivyo. Hamambo kwa hakika ni mambo ambayo hayapo, mubtadia yalozuliwa kabisa. Baada ya hapo, baada ya kusoma hizo zote mlolongo mrefu, salatu nabii pengine 10, alam nashra 20 kwa ajili ya maiti, ikhlasu pengine 3 kwa ajili ya maiti. Baada ya hapo sasa ndo unasikia al-Fatiha, ufunguo maalum, maana yake watu wasome alhamdu pale. Halafu baada ya hapo watu walete maombi kumwombea maiti, na wakati mwingine hata maiti hayamuhusu. Watu wanaomba mambo mengine kabisa, mambo mengine ya kidunia, maiti inakuwa hamuhusu kabisa. Na kama maiti wa kike anapewa dhamiri ambayo ya kiume kabisa, na kama ni wa kiume anapewa dhamiri ya kike kabisa, na kama ni mmoja basi zinatumika dhamiri ambazo hazihusiki kwa maiti yule. Dhamiri ambazo zinahusika pale ni dhamiri za wengi. Kwa hivyo ndio maana wakatakiwa watu ambao wanakamata sehemu ile ni watu ambao wenye kujua, na halafu wakamate wale watu waliokuwa wenyewe na yule maiti, kwa sababu watu wengi wanakuwa wababaishaji katika swala ile. Pale anahitaji zaidi baba yako, pale anahitaji zaidi kabisa kabisa mama yako, umuombee pale. Wewe ndio ukamate nafasi ya kumwombea mama yako, wewe unakaa pembeni. Kwa kuwa wewe ni bosi, unatai kabisa, unajulikana, unapitishwa kwa ving'ora, unamwacha baba yako, unamuacha mama yako, anaombewa na wengine. Huruma iko wapi ewe ndugu Muislamu? Basi idha khashi an turfa aljanazatu, atakapoogopa mtu kuondolewa, amechelewa kabisa, akiogopa kuondolewa janaiza, basi tabaa at-takbirati, akiogopa kuondolewa janaiza atazifuatisha zile takbira moja kwa moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, biduni faslin bainahuma, pasina kutoa, pasina kutenganisha kati ya hizo, akachukua muda kidogo. Thumma sallama, kisha hapo mwenyewe atatoa salamu. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa mujibu wa nia hiyo. Wa hamlul mar'ati, na mfano mwanamke alikuwa na ujauzito akadondosha ujauzito huo, sakata maitan, lakini ujauzito huo mtoto ametoka akiwa tayari ashakufa. Waqad tamma lahu arba'atu ashhurin, na mtoto huyo ashatimiza kabisa kabisa miezi 4. Fama alladhi yajibu ala almuslimina, ni kitu gani ambacho kinalazimu kwa muda ule kwa Waislamu mtaani waliopo mtaani, madha yafaaluna bihi, wafanye nini kwa mtoto huyu mchanga kabisa? Lahu arba'atu ashhurin, tena ni wa miezi 4 tu kabisa. Basi fa akthar au zaidi ya miezi 4, salla lahu salatul janazati, huyu naye pia vile vile atasaliwa sala ya janaiza. Wa in kana duna arba'atin, na ikiwa yuko chini kabisa kabisa ya miezi 4, lam yusalla alayhi, huyu mtoto huyu kabisa hatosaliwa, atapelekwa hivyo hivyo kabisa, baadaye ende akaanze maisha mengine.
Hivyo enyi ndugu Waislamu, mambo haya kwa hakika yanahitaji utulivu, yanahitaji kusoma, yanahitaji kupitiwa kabisa kabisa na mtu katika maisha haya awe na tahadhar mti na macho kuishi katika maisha haya. Famadha yaqulu almayitu, je, haya sasa mtu tayari ashaswaliwa na ashafikishwa kaburini, au anaondolewa sasa kutolewa katika maeneo aloswaliwa, ikiwa ni msikitini au ikiwa ni sehemu uwanjani. Anasema nini idha humila ila alqabri, wakati amebebwa sasa anapelekwa kaburini? Madha yakulu hina dhaka, anasema nini mtu wakati huo? Ashaingiza kwenye sanduku, ashaingiza kwenye gari, sakuwa na maringi kabisa, amebebwa kwenye mabega ya watu, anapelekwa kaburini. Alikuwa mrembo kabisa, alikuwa ni mzuri kabisa, alikuwa mwerevu, alikuwa na maneno mengi kabisa, alikuwa yeye ni star, alikuwa hata kuswali na wenzake hapendi kugusa mguu wake. Sasa hivi ashaingiza kwenye sanduku lilitengenezwa miaka na miaka imekwenda, anaingiza kwenye sanduku halina rangi kabisa, anaingiza kwenye sanduku halina maringi, anaingiza kwenye sanduku halikoshwi, anaingiza kwenye sanduku ambalo kwa hakika muda umekwenda mrefu sana tangu lilipotengenezwa. Hakuna mtu mle ndani, hamna perfume mle ndani, hamna manukato mle ndani, hamna rangi mle ndani, hamna taizi mle ndani, mbao kabisa. Anapelekwa mtu. Anasema nini mtu wakati amebebwa kwenye mabega ya watu anapelekwa Kwerekwe huko au sehemu nyingine? Nukta hii tusiweze kuijibu hivi hivi, isipokuwa nantakilu ala janahi sur'ati, tuondoke kidogo kabisa tena kwa ubawa wa haraka mno, ila Abi Sa'id al-Khudri, twende moja kwa moja kwa sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Huyu bana yeye alikuwa na mwanafunzi wa Mtume, amesoma kwake, na katika mafunzo aliyochukua anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, Mtume kasema, mwalimu wake huyu amesema, mjumbe wa Allah, wama yantiqu anil hawa. Na huyu anapolitamka jambo Waislamu kuweni makini mno, kwa sababu hatamki kwa mapenzi yake, kapenda afurahishe watu, wamsapoti, wamkubali, wampende sana, wampe vitu alivyokuwa navyo. Hapana, in huwa illa wahyun yuha. Amesema mtume huyo, idha wudi'atil janazatu, litakapowekwa janaiza, wahtamalaha rijalu, na watu wakalibeba janaiza hilo, ala a'naqihim, kwenye shingo zao, fa idha kanat salihatan, janaiza hilo likiwa ni jema, kila kilichomo mle ndani ni chema, kilikubali maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kizuri, kilikaa katika misingi ya sheria alotaka Allah subhanahu wa ta'ala kitu hicho kikae kupitia Qur'ani na mafunzo ya Mtume. Fa idha kana salihatan, ikiwa mwenye kubebwa ni mtu aliyekuwa mwema kabisa, hakushughulika na mambo ya anasa, mambo ya mipira, sijui nani mchezaji gani, hakushughulika kabisa na mambo hayo, ameshughulika na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Mtume anasemaje? Huko ndiko alikoshughulika nako, na kila wakati alikuwa anafikiria safari hiyo na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba an yakhtimahu bihusni alkhatima, amuondoe duniani kwa mwisho uliokuwa mzuri. Idha kana salihatan, akabahatika kuupata mwisho huo atakapokuwa ni mwema. Qalat, husema lile janaiza. Janaiza manake ni yule ambaye aliyomo mle ndani, kwa sababu janaiza alisemi qaddimuni, nipelekeni haraka nikayaone yale ambayo Mwenyezi Mungu aliotuahidi huko kaburini.
Wa in kanat ghaira salihatin, na ikiwa mwenye kubebwa kwenye shingo za watu akiwa si mtu mzuri, ni mtu muovu, ni mtu mbaya, ibada alikuwa hana shida nazo. Qalat, janaiza hilo au mtu huyo husema ya wailaha au ya wailaha, ole wake janaiza hilo. Aina yadhhabuna biha, wanalipeleka wapi hawa ambao wamelibeba janaiza hilo? Yasma'u sautaha, watasikia sauti ya janaiza hilo. Kullu shay'in, kila kitu kilichoko katika ulimwengu huu, kilichoko katika mgongo huu ardhi, sauti hiyo kila kiumbe basi itaisikia, illa al-insu, labda binadamu. Lakini kuku, wanyama, kitu gani, viumbe vyote kwa hakika vinasikia jinsi ya binadamu anavyopiga makelele huku amebebwa anapelekwa kwenye kaburi. Lakini binadamu wanakuwa hawasikii kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Walau sami'ahu, na lau binadamu walolibeba janaiza hilo, lau binadamu wangalisikia sauti anayoitoa mtu ambaye amebeba kwenye shingo za watu anapelekwa kwa rekwe. Alikuwa mzuri sana hapa duniani, alikuwa mrembo sana. Walau sami'ahu, lau watu wangalimsikia jinsi ya vile ambavyo anapiga makelele, sa'iqa, wote wangalizimia, wakaanguka chini kabisa, na janaiza likaanguka, mbebaji hayupo. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, amesimulia na kuitoa al-Imam Bukhari. Ukienda katika kitabu chake utakutia hadithi hiyo. Huo ndio mwisho wetu sisi wanadamu tuliokuwa amama Allahi, mbele ya Mola wetu muumbaji aliyotuumba, anaotuondoa duniani kila siku. Akthara shay'in jadala, ni wingi wa kujadili mambo ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upingaji. Basi mwisho wetu ni huo. Jitizame sasa hivi, kama Mtume ameukadiria umati wake huu ni miaka 63, jipime sasa una miaka mingapi? Kama una miaka 20 ndio ishatoka hiyo, imebakia kadhaa. Basi hili jambo kwa hakika kila wakati, idha asbahta, utakapofikiwa na asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usiweke matumaini ya kusubiri kwamba utafika jioni. Wa idha amsaita, na mja utakapofikiwa na jioni, fala tantadhiri sabaha, usiweke matumaini kwamba utafikiwa wewe na asubuhi. Hilo jambo ondoa kabisa. Mimi na mjomba wangu amefariki hivi karibuni, na katika kufariki kwake alikuwa anaagana na wenzake kabisa. Watu wamechukua nyavu daa huko, wanakuja nazo Zanzibar, na wanampigia simu, ikifika saa 7 saa 8 tutakuwa tayari tumekwisha fika. Basi kama ni hivyo, na mimi niko sehemu fulani hapa na chombo nakuja na wasubiri sehemu fulani kabisa kabisa. Wanaagana namna kama hiyo. Kusha kukata simu tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua roho yake. Idha asbahta, ewe ndugu Muislamu, utakapofikiwa na asubuhi umebahatika sana hiyo. Fala tantadhiri almasaa, usidhani na kusubiri kwamba wewe matumaini kamili kwamba utafika jioni. Wa idha amsaita, na ukibahatika Mwenyezi Mungu amekupeleka mpaka jioni, bana, ndio rasilimali yako hiyo. Fala tantadhiri sabaha, usisubiri kwamba wewe na matumaini kamili utafika asubuhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala roho hizi zinaposafiri, basi nyingine anazikamata huko huko, nyingine zinakuwa zinarudi kabisa, anazirejesha. Fayumsiku allati qada alaiha wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Nyingine Mwenyezi Mungu anazikamata zirudi tena, nyingine anaziachia kabisa, zinakwenda kwenye viwiliwili vyao mpaka kwenye muda ambao ameziwekea roho hizo kuondoka. As-salatu ala al-amwati, Sala kuwasalia watu ambao tayari washaaga dunia, thabitatun, hilo jambo kwa hakika lipo, thubutan dharuria, uthibitifu wake ni walazima, min fi'lihi an sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ya kitendo chake Mtume, wa fi'li ashabihi, na kitendo cha masahaba wake. Walakinahu, lakini jambo hilo kwa hakika, min wajibatil kafaya, ni katika nyajibu ambazo zinatosheleza kwa baadhi ya watu, wengine wataingia dhambini. Liannahum, kwa sababu wao kad kanu yusalluna ala al-amwati fi hayatihi sallallahu alayhi wasallam, wenyewe masahaba walikuwa wanawasalia maiti wakati wa Mtume yuko hai kabisa. Wala yuudhunahu, wala hamuudhi kabisa mjumbe huyo sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie baadhi ya hadithi ambazo Sheikh Shaukani ametumia maneno haya katika kuwekea kitabu chake. Amma kaunuhu yaqumu al-imamu, ama namna ya kwamba imamu anasimama, hidhaa ra'si rajul, pembeni ya kichwa cha mwanamme, upande wa mwanamme kwenye kichwa wakati anaposalia maiti, wa wasata almar'ati, na katikati ya mwanamke. Fali hadithi Anas bin Maliki, ni kwa sababu Sheikh Shaukani ametumia maneno hayo kwa sababu ya fiki ambayo ameipata kwenye hadithi ya sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu, annahu salla ala janazati rajulin, kwamba yeye alisalia kwenye janaza ya mtu. Faqama inda ra'sihi, akasimama kwenye kichwa chake pale. Falamma rufi'at, lilipoondolewa kabisa janaiza, ata bijanazati imra'atin, akaliendea janaiza jingine la mwanamke, kaenda kusalia kama ni kiongozi yeye. Fasalla alaiha, akalisalia janaiza hilo. Faqama wasataha, akasimama katikati kabisa ya mwanamke huyo. Fasuila an dhalik, ilibidi apigwe masala juu ya hilo, limekuwa kama ni geni kabisa. Waqila lahu, pakasema kuulizwa yeye, ahakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyokuwa mjumbe Mwenyezi Mungu? Yaqumu min arrajuli haythu qumta, anasimama kwa mwanamme namna ambavyo amesimama wewe, au unajifanyia tu mambo. Wao walikuwa hako hivyo kabisa, walikuwa wanapenda penda kabisa kutaka kujua mambo ya sheria yanavyofanywa. Ahakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anas, hivi ulivyotufanyia ndivyo alivyokuwa mjumbe Mwenyezi Mungu. Yaqumu min arrajuli haythu kumta, anasimama kwa mwanamme namna ambavyo amesimama wewe kuswalisha hapa. Wa min almar'ati haythu kumta, na kwa mwanamke jinsi ya vile ambavyo amesimama. Qala na'am, akasema ndio. Mafunzo hayo nimeyachukua kutoka kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Wa amma kaunu takbirati arba'an au khamsa, ama kuhusiana na takbira ziwe nne au tano, thabata thubutan mutawatira, hadithi mithibiti, uthibitifu ambao mutawatir kutoka kwa sahaba huyu kuja kwa mwingine mpaka kufika kwa mtume, sio kwamba labda pengine maneno yakakatika njiani, hapana. Kutoka kwa Abi Huraira, Ibn Abbas, Jabir, Uqba bin Amir na wengineo kabisa kabisa. Hadithi imekuja iko safi kabisa. Wale ambao wamepitia katika musalahul hadithi wanajua ikitajwa hadithi mutawatir maana yake ni nini, wao wanajua. Na ikitajwa hadithi kwamba munqati, hadithi dhaifu, basi wao wanajua. Wa amma alkhamsu, ama kuhusiana na takbira tano, fathabata fi sahihi, imethibiti hadithi katika Sahih Bukhari min hadithi Abdurrahman bin Abi Layla qal, Abi Layla amesema Kana Zaid ibn Arqam, alikuwa Zaid ibn Arqam yukabbiru ala janaizana, yukabbiru ala janaizina arba'an, anatoa takbira wakati sisi anatusalisha swala ya janaiz, anatoa takbira nne. Wa annahu, na huyo huyo kabbara khamsa ala janazatin, alitoa takbira tano kwenye janaiza fulani ambalo alisalia yeye. Fasaltuhu, Abi Laila anasema mimi nikamuuliza, faqala, akasema kunijibu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiruha, mtume ndivyo alivyokuwa anafanya hivi, akizitoa takbira hizo tano. Akhrajahu Muslim, hadithi hiyo ameitoa na kuisimulia al-Imam Muslim wa Ahlus Sunan